Umenielewa?
Sawa, acha tu endelee kunyesha tuone panapovuja.
Tena tukafanya majukumu yetu ya kawaida. Sawa? Naona mpango wako ni mzuri na tuna muda, tunaenda kukamilisha mambo yote kwa sawa.
Mambo mazuri hayataki haraka, kama unavyojua Kimungu. Ila muda si mrefu utawala utakuwa wako.
Na usubiri kwa hamu sana, na nina kiu muda mrefu.
Ama kweli ya kuambiwa changanya na ya kwako. Kijana mponyaji analetea taarifa ya uongo kuwa Kitunzi anashirikiana na Kimungu, lakini hali ya kuwa yeye ndo anashirikiana naye. Sasa nitajua cha kufanya.
Naona mpango wangu umetimia sasa.
Dizonga, samahani. Nimekuja kumuulizia rafiki yako Zizo. Maana na siku ya pili sasa sijamuona. Hivi una taarifa zake?
Ni kweli Zizo hayupo. Ameelekea mara jirani kumsalimia mjomba wake. Vipi, kuna tatizo kwani?
Hapana. Hakuna tatizo. Mimi nimekuja tu kuulizia hilo swala.
Sawa, karibu.
Asante.
Amani iwe kwako mwanambwigu.
Amani kwako mwanambwigu. Mnafiki mkubwa.
Mbona sikuelewi Pepeo?
Utanielewa tu. Yaani wewe umetugombanisha mimi na binti wa watu, wakati wewe unashirikiana na Kimungu. Kwa macho yangu nimekuona. Alafu unakuja unaniambia binti uliyomhifadhi anashirikiana na Kimungu. Wewe sasa nisikilize. Najua fika wewe Kimungu na mtabiri mnashirikiana. Sasa ile swali nitafikisha mpaka kwa chifu.
Wifi, nina wasiwasi juu ya taarifa zilizoenea kuhusu Kitunzi.
Wasiwasi gani wifi?
Mimi ndo niliona lile tukio, na mbaya zaidi Mwakalinga pia aliniona na akanipa onyo kali. Wifi, naogopa sana. Huenda Mwakalinga akawa amemwambia Kimungu, na Kimungu anaweza kunifanyia kitu chochote kile kibaya.
Huna haja ya kuogopa. Niko pamoja na wewe. Hakuna baya linalokukuta.
Una uhakika wifi?
Ndio wifi yangu.
Na unajiamini nini kuongea maneno kama hayo? Na unajua kabisa Kimungu tabia zake za hapa kwenye hii himaya.
Wala usijali hivi.
Naye basi sawa, mimi nakuamini.
Kitunzi, unapoelekea naona unaenda kuharibu mpango mzima, na binti sio hatopatikana kiurahisi.
Hizo ni porojo zako Kivumbi, maana upo nje ya makubaliano yetu na sitokusikiliza kwa chochote sasa.
Umeamua kupita njia ya mkato kushirikiana na Kimungu, ila hautofanikiwa.
Hayo ni maneno ya mfamaji Kivumbi, huishi kutapatapa, na kazi ndo kwanza imeanza. Mimi ndo Kitunzi, mtoto wa Fidodido, Koboko binti nyoka.
Amani kwenu Wanambwigu.
Na kwako pia. Mbona hivi hai hai?
Nilikuwa nakuja kwako chifu. Kuna taarifa isiyojificha nilikuwa nakuletea.
Taarifa gani hizo?
Huyo mtabiri unayemwamini alishirikiana na Kimungu pamoja na kijana mponyaji kutaka kuangusha utawala wako.
Tabiri, mbona unanitia mashaka? Una uhakika na jambo hili?
Hapana chifu, anachokiongea Pepe si cha kweli.
Jana asubuhi nilipokuwa kwenye matembezi yangu, nilipofika njiani
Tunaenda kukamilisha mambo yote kuwa sawa.
Mambo mazuri hayataki haraka, kama unavyojua Kimungu, ila muda si mrefu utawala utakuwa wako.
Na usubiri kwa hamu sana, na nina kiu muda mrefu.
Walinzi, naomba mumfuate kijana mponyaji, leteni nyumbani.
Amani iwe kwenu Wanambwigu.
Na kwako pia. Kijana mponyaji anahitajika kwa chifu haraka iwezekanavyo.
Mtabiri, mponyaji wangu, nyinyi mnakula njama za kunihujumu mimi?
Hapana chifu, ni baadhi ya wanaimaya tu wanataka wanichafue.
Mponyaji, na wewe unakula njama hali kadhalika?
Hapana.
Naomba unipe muda chifu, Ili nikuhakikishie kuwa mimi sihusiki.
Mtabiri, muda mimi nitatoa. Natoa siku 2 nipate majibu ya uhakika kwamba nyinyi hamuhusiki na jambo hili.
Mtabiri, yule binti Siwa nimemuhifadhi kwangu, lakini naona ni bora aje kukaa kwako, maana hapa kuna usalama zaidi.
Ilikuwaje mpaka ukamuhifadhi kwako?
Niliwakuta wamejificha, nikaona bora niwape msaada, kwa kuwa Kimungu alikuwa anamtafuta Siwa kila sehemu.
Sawa, inabidi uje kwangu usiku na unipeleke kwako ili tukamuhamishe.
Mtabiri, ya kupaswa umakini sana.
Kimungu, yule binti unayemtafuta kwa sasa yupo kwa mtabiri.
Tabiri ananitafutia nini mimi? Mbona anaendelea kunifuatilia fuatilia sana? Hivyo basi lazima nitamfanya kitu kibaya.
Acha kelele Kimungu, usitumie nguvu sana, tumia akili.
Una maana gani kumwambia Kimungu aache kelele? Kwa hiyo umeanza kumtusi, si ndio?
Huu ni wakati wa kumgombanisha chifu na mtabiri. Kuna mpango nimeuandaa.
Mpango gani huo?
Msijali, niachieni mimi, hiyo ni kazi yangu.
Chifu na mtabiri ni safari ya kwenda kwa manyua manyu, kifo cha chura mguu panya, tunawapanyua tu. Lakini ikishindikana tunakumanyua wewe, kifo cha chura mguu panya.
Tena huyo mtabiri anavyozidi kunipanda kichwani, ni mvinyange vinyange vinyange kama ugali wa asubuhi.
Binti,